Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu ameweza bwana kujitokeza hapa kwa Baba Levo. Baada ya Baba Levo bwana kuwa ameposti hapa video mbili akiwa anatembelea magongo, lakini nyingine anaingizwa kwenye mavipimo. So Zuchu hana taarifa kuhusu kuumwa kwa Baba Levo na ameshangaa kwelikweli kuona Baba Levo yuko hospitali, mguu una shida, anatembelea magongo. Zuchu kama mama wa kambo, mama mlezi wa Baba Levo, kwa sababu Zuchu ni mama, Diamond ni baba wa Baba Levo. Zuchu bwana amekuja na kusema imekuwaje tena, pole, alafu akaweka emoji za kulia. So Zuchu mwenyewe hata haelewi kitu gani kinaendelea kwa Baba Levo. Huyu akaja akasema kweli mtoto kwa mama hakui. Ina maana mwanao hujaenda kumwangalia mpaka sasa hivi, hujajua hata anaumwa nini na anavyokupenda jamani. Kwa sababu kwamba leo ndo unauliza imekuwaje. Yakasa kwamba ni mguu tu umeshtuka, kaenda kupiga CT scan. Anaona ni mazuri hayo ma CT scan. Yakasa kwa sababu kwamba jamani mochwali tena. Yakasa kwamba hivi rudude analo ingizwa nalo linaitwaje na ni mgonjwa wa ugonjwa gani ndio anaingizwa humo. Huyu akaja akasema pia kwamba hilo lidude linaitwa saido la uzazi. Huyu akasema kwamba mwanao anaumwa goti, kwa sababu kwamba yani wanavo kujibu utafikiri wewe ndo mke wake. Huyu akasema pia kwamba hiyo mashine inaitwa kwa kifupi MRI. Inakupa picha ya magonjwa asilimia 99 mwilini na ndio kipimo kikubwa kabisa kufanyiwa mgonjwa. Huyu akasema pia kwamba ina maana Baba Levo kwamba ina maana bi mkubwa hujui kama kijana wako wa kwanza anaumwa goti. Akasema pia kwamba inaitwa MRI, Magnetic Resonance Imaging. Inatumika kugundua tatizo ambalo X-ray haziwezi kugundua hususan kwenye mifupa. Yakasema kwamba asante, ila Mungu akasema unipe 600,000. Kwa sababu kwamba mama mtu hujui matatizo ya mtoto wako kweli Zuhura, kama wewe unauliza sisi watu baki kwamba kama wewe unauliza sisi watu baki je? Yakasema kwamba kwa hiyo mama mtu hajui hata mtoto anasumbuliwa na nini jamani kweli.